Info Channel. Subscribe now.
Bwana, asante sana, asante sana kwa kutufuatilia Gangana Info Channel. Shukran sana kwa mwanangu mwenyewe Mzungu Alfredo Store Masaki pale. Ukipenda shati nzuri kama hii sometime unaweza ukaenda pale au vile vile unakutana na suti nyingine kali kabisa kwa Alfredo Store Masaki, mzungu kutoka Uturuki amekuja na mzigo mpya kabisa original kwa bei che kabisa. Ukienda pale ndio utajua hujawahi kupendeza, nakwambia hivyo. Shukran sana kwa wewe ambaye umesubscribe Gangana Info Channel. Kama hujafanya hivyo ni vyema basi ukimaliza kuangalia video hii ni ukasubscribe hapo, itakuwa fresh ile kinoma noma. Asante kwa support na kila unachokiandika ujumbe tunakisoma, tunakifanyia kazi. Shukran sana. Leo nataka nizungumze na jamaa ambaye ameandika hiki kitabu. Kitabu ni Basic of Medical Equipment. Ni mhandisi huyu Tiaso Musa ama Musa Tiaso. Yeye anafanya kazi katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete Dar es Salaam. Ukimwona ni bwana mdogo tu hivi, lakini ana mambo makubwa sana. Kabla tujazungumza kwenye kitabu hiki kwa undani kabisa, unaniambia wewe ni mhandisi wa vifaa tiba Tanzania. Mpo kwa wingi kwa kiasi gani Musa Tiaso?
Kwa sasa hivi wahandisi wa vifaa tiba Tanzania bado tuko wachache sana. Yaani hata 50 hatuwezi tukafika. Lakini pia huwa tuna wasaidizi wetu ambao tunaita ni technicians. Kwa hiyo na wao pia bado sio wengi, japo wao wanatuzidi kusisi kwa idadi.
Na wanahitajika kwa karibu kila hospitali kwa kifupi.
Ni kweli wahandisi wa vifaa tiba na hawa technicians ambao nimesema wanahitajika katika kila hospitali. Maana unajua katika taratibu zote za matibabu ambazo anazifanya mgonjwa ni lazima huyu mhandisi wa vifaa tiba awepo karibu. Maana unaweza kukuta kifaa kinaweza kikasumbua katikati kabisa ya zoezi. Kwa hiyo pasipo kuwepo na mhandisi wa vifaa tiba kuweza kuharakisha kurekebisha kile kifaa, kunaweza kusababisha hata tatizo la kifo kwa mgonjwa.
Kwa uchache wenu huo, hospitali nyinginezo zote tunazozisikia serikali ikijinasibu kutengeneza hospitali nyingi tu karibu kila wilaya, vituo vya afya kila kata zina, watu wanafanyaje sasa huko? Mnatoa vipi huduma kwa watu wachache?
Hiyo ni moja ya changamoto, maana ni kweli serikali inajitahidi sana, inajenga hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya, za rufaa na za mikoa, wanafunga mashine za kisasa, lakini wahandisi wa vifaa tiba bado ni wachache. Lakini naishukuru serikali inaifanyia kazi changamoto. Serikali kupitia Wizara ya Afya imekuwa ikitrain vijana mbalimbali wa Tanzania. Lengo tu ni kuweza kupata wahandisi wa kutosha ambao watakuwepo katika kila hospitali. Na mimi ningependa tu kutoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Afya kuweza kuona umuhimu wa wahandisi tiba. Maana fani hii ya teknolojia ya vifaa vya afya haiko nchini kwa muda mrefu sana, na ni vyuo vichache tu ambavyo vinaitoa fani hii. Chuo kimojawapo ni kama Chuo Kikuu cha Afya cha Muhimbili, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, lakini Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya MUST na Chuo cha Ufundi Arusha. Kwa hiyo kwa sasa hivi vijana wengi ambao walianza kusoma fani hii wameshaanza kuwepo mtaani, kwa maana ya kwamba wamesha graduate na hawana ajira. Kwa hiyo mimi ningetoa tu wito kwa serikali kupitia Wizara ya Afya kuweza kuona ni muda mwafaka sasa wa kuanza kuwatumia hawa vijana ili kila hospitali kuanzia zahanati, hospitali za halmashauri, hospitali za mikoa na za wilaya ziweze kuwa na wahandisi tiba ambao watahusika moja kwa moja kwenye matengenezo ya vifaa tiba na kuweza kuiepushia serikali gharama kubwa ya kuanza kuwaita wahandisi kutoka nje kwa ajili ya kuja kufanyia matengenezo ya vifaa.
Muonekano unaonekana mdogo sana. Kiwango chako cha elimu kikoje?
Mimi nina bachelor degree in biomedical engineering. Ni kweli muonekano ni mdogo, lakini hayati Rais wa Cuba alishawahi kusema kwamba usijaji udogo wa mtu ambavyo unaonekana. Yani no matter how small you are, still you can do the great things. Yeah.
Na umetoa reference ya Cuba hapo, na Cuba kule ni wataalamu wa kutengeneza dawa. Kwa hiyo bila shaka ndio pale ukienda huko. Kwa hiyo kifupi ni fundi mitambo ya hospitalini.
Ni kweli mimi ni fundi mitambo, mimi ndo ninayetengeneza mitambo ambayo inahusika moja kwa moja kwenye matibabu ya hospitali. Na mara nyingi sana wagonjwa na watu wanaofika hospitalini wanakuwa wakituchanganya sisi na madaktari. Unaweza kukuta mimi ni fundi mitambo lakini naitwa daktari. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anashangaa anaponiona nimeshika spana anajiuliza, inakuwaje daktari mbona anashika spana na nini? Kwa hiyo bado ndio maana tunajaribu ku raise awareness ili watu waweze kujua kwamba wahandisi pia Wapo katika mahospitali, maana watu wengi wanajua kwamba ukifika hospitalini ambao wako tu ni madaktari peke yake, lakini kumbe kuna kundi kubwa behind the scene ambalo wanafanya kazi ya kuhakikisha matibabu yanakuwepo katika mstari ulionyoka.
Asante, shukrani sana. Tuzungumze kitabu chako. Mtu akikinunua kitabu chako hiki atakutana na nini na nini humu ndani?
Ni kweli mtu akinunua kitabu hiki kwanza atafaidika mambo mengi sana. Yaani nikizungumzia kwa wale ambao hawapo katika tasnia hii ya vifaa tiba, kwanza kutampa uelewa juu ya hivi vifaa tiba kwamba na vitamsaidia vizuri kuweza kujiandaa kisaikolojia. Akifika hospitali anakuwa anajua kwamba kama anaumwa kitu fulani anaenda kufanyiwa kipimo cha namna fulani kwa kutumia mashine za aina fulani. Kwa hiyo kutamsaidia vizuri kujiandaa kisaikolojia. Mimi nakumbuka niliwahi kuwa inspired sana kulingana na matatizo ambayo nilipitia. Nilipokuwa kijana mdogo kabisa niliwahi kuugua, nilikuwa nasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo kwa kipindi hiko. Kwa hiyo nikajikuta mara nyingi sana nahudhuria hospitalini ili kuweza kufanyiwa vipimo. Sasa vipimo ambavyo nilikuwa nafanyiwa kwa kutumia hizi mashine sikuwa navijua hata kwa majina. Nakumbuka mara ya kwanza nimefika hospitali naandikiwa kipimo OGD, nakutana na kitu mashine kubwa ina screen mkubwa, sikijui hata ile mashine inaitwaje. Kwa hiyo nikajikuta napata hofu, kwa hiyo nakuwa muoga. Nakumbuka mara ya kwanza nililia sana. Kwa hiyo ndio maana nikaona sasa kuweza kuepusha matatizo kama hayo ni bora kuwaandikia watu kitabu ili kuweza ku raise awareness kwamba unapoambiwa hata unaenda kufanyiwa kipimo fulani unakuwa na zile ABCs na kuna kusaidia vizuri kujiandaa kisaikolojia.
Kina peji ngapi hivyo?
Hiki kitabu kina peji 276 na kimepita katika kuelezea vile vifaa kuanzia vile vidogo mpaka vile vifaa vikubwa kabisa. Na mtu asije akadhani kwamba kujua hivi vifaa tiba ni kazi ya mhandisi tu peke yake, na asije akafikiria je, kuna umuhimu gani wa yeye kuweza kutambua hivi vifaa vikubwa kabisa kama MRI. Unaweza kuta umepata ajali labda kwenye bodaboda, kwenye gari, umevunjika mguu, umewekewa chuma pale mguuni. Kwa mara ya kwanza unafikishwa hospitalini, unatakiwa uwe na uelewa mzuri, umuelezee daktari, bwana, mimi kipindi cha nyuma nilishawahi kupata ajali nikavunjika mguu nikawekewa chuma, ili daktari apate kujua vizuri, asije akakuingiza kwenye ile mashine ya MRI na una chuma ukajikuta unanasa na unapoteza maisha kule kule. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kuvifahamu vitu kama hivi.
Sasa ni shilingi ngapi na mtu anakipataje?
Kitabu hiki ni shilingi za Kitanzania 40,000 na anaweza kukipata kwa kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa kutumia namba zangu za simu ya mkononi 0656487633. Lakini anaweza kunipata katika social media kama Facebook, napatikana kwa jina la Tiaso Musa, lakini pia napatikanika Instagram kwa tiaso_musa. Yeah.
Bwana, shukrani sana. Unaonaje ukipata kopi yako hii ya Mungu mengi? Hospitali ni sehemu ambayo muda wote saa yote unajikuta uko hapo ama unapelekwa hapo. Ni vyema kuna vitu muhimu ukavijua, na hii ndo ventilator.
Hiyo ni ventilator, mashine ya upumuaji.
Ventilator ya upumuaji of course. Kwa hiyo kuna maandishi na picha mwe.
Kuna maandishi na picha.
Sasa.
Kwa kama mtu anashindwa kuelewa Kiingereza kilichotumika humo, basi hata ile picha kunaweza kukamsaidia akaelewa vyema.
Bwana, sawa sawa. Nilipita nikakutana na mazingira ya operation room inavyokuwepo. Kwa hiyo ni vyema ukajua basi vitu vizuri. Tugonge hata stili moja hivi. Bwana, mfuate Musa Tiaso.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.